Kwa muktadha huo, kwa kuwa nchi yetu inafuata utawala wa sheria na michango mingi imetolewa humu ndani ya mapendekezo hapa na pale, lakini iko michango mingi ambayo kimsingi ni ya malalamiko, yaani mtu analalamika kwamba jambo hili, jambo hili, jambo hili. Sasa kwa muktadha huo, sisi kama nchi, kwa sababu sheria hutungwa kulingana na mazingira yetu, na sheria ya makosa ya kujamiiana lakini pia makosa ya jinai inavyo vifungu mbalimbali vinavyohusu jambo hili. Sasa ikiwa yako mapungufu kwenye hivyo vifungu ambavyo viko kwenye sheria, tunayo tume yetu ya kurekebisha sheria ambayo inaweza kulifanyia jambo hilo kazi. Na ili tutoke tukiwa tumeelewana vizuri, na waheshimiwa wabunge mjue michango yenu mizito imeshachukuliwa na upande wa serikali. Mimi sasa kwa niaba yenu waheshimiwa, niagize serikali, Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na ofisi ya Wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inashughulika pia na mambo haya, mambo ya ndani ya nchi. Muone namna ya kufanya utafiti kupitia hii tume yetu ya kurekebisha sheria. Ufanywe utafiti ni mambo gani ambayo tunataka saizi yaongezeke kwenye sheria ili yale mapungufu yasiwepo, kwa sababu yako mapungufu ya dhahiri ambayo yameelezwa na waheshimiwa wabunge hapa na ninyi mmeyasikia. Yale mapungufu sasa ndio yazibwe mianya, na ili jambo sasa litoke hapa bungeni lije kwenu serikalini mlifanyie kazi. Kashirikianeni na tume hii ili wafanye utafiti kuhusu jambo hili, kwa sababu sisi pia hatutataka tutunge sheria kwa mihemko. Hapana, tunataka kutunga sheria tukiwa tunaelewa tatizo ni kubwa kiasi gani kwenye jamii yetu. Maana watu hapa tu tunasema limeongezeka kwa kiasi gani hatujui, ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa kiasi gani hatujui. Kwa hivyo ni muhimu tume yetu ya kurekebisha sheria ifanye utafiti. Kishafanya utafiti, basi upande wa serikali huo utafiti utawapa sasa taarifa muhimu kuona namna ambavyo mabadiliko yaletwe hapa bungeni ili bunge lifanye kazi yake ya kurekebisha sheria, mapungufu yale yaondoke na watoto wetu wakae salama na vijana wetu wakae salama na taifa letu liwe salama.